Niliona gari langu pale nje. Mwambie usinishangae ukisikia ninakuita tukafungue nyumba yangu mwaka ujao. Mwambie usinishangae ukisikia nina launching, maana nimeshakuwa mwimbaji. Maombi ya leo yananipeleka mahali. Mwambie hivyo, maombi ya leo yananipeleka mahali. Praise the name of the Lord. Hebu kama hujaolewa ambia mwenzako usinishangae nikikuletea kadi. Maombi ya leo. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie hata kama ameolewa, unajua unaweza kuwa ni business card. Maana utabarikiwa. Mwambie usinishangae nikikuletea kadi. Praise the name of the Lord. Kama unampenda Yesu piga shangwe na vigelegele. Haya, from verse number 22, na leo ninataka kuongea maneno haya na uyashike sana. Na tafadhali, tafadhali, hebu ongea na mwenzako, mwambie tafadhali, utuliage kanisani. Hii mambo ya kutoka toka, achana nayo, vumilia. Mwambie hata kama unasikia kunini, ile tulia kidogo. Praise the name of the Lord. Unajua adabu ya kiroho ni kushika break. Ongea na mwenzako, mwambie hivi, mwambie adabu ya kiroho ni kushika break ya mambo mengi sana. Praise the name of the Lord. Haya, ninaongea kuhusu mambo matatu ama manne, na nitataja vitabu kadhaa. Hii kitabu ya kwanza inaongea kuhusu Daudi, vile alivyosimama ili aondolee familia aibu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo mambo ya kwanza ama jambo la kwanza nitakaloliongea ni ya kwamba wewe umeitwa uondoe aibu ya kwenu. Praise the name of the Lord. Aibu yoyote ambayo inaweza kuwa kwa familia yako, Jehova amekuanoint, amekuordain uondoe hiyo aibu ndani ya familia. Kama nimesema amen. Amen. Hebu kama ninaongea na mtu ambaye kwao anajua kuna aibu fulani, asimame tu aseme hiyo nitaiondoa mwaka ujao in the name of Jesus. Sema kwa sauti, sema hiyo nitaiondoa mwaka ujao in the name of Jesus. Yes, inaweza kuwa ni aibu ya kinyumba ingine iko hapo. Amen. Sema hiyo nitaiondoa. Aibu ya watu kuwa ati ndio watu wengi wanafanya vibarua. Kwani watu hawa wa area hii, hebu nyinyi kaeni chini, nyinyi mmesimama. Hawa watu wameketi wasimame, nyinyi kaeni chini. Hawa wote wameketi wasimame. Kutoka hapo, wewe uko nyuma ya huyu, wewe huyu ambaye ako na mask mbele yako Toma, ambia huyo na huyo mwingine wasimame. Sasa nyinyi wengine wote kaeni chini, hao wabaki wakiwa wamesimama. Ndio siku ingine nikisema wasimame. Toma simama. Wewe huko umesimama wakati nilikuwa nimesema watu wasimame. Sasa nyinyi wengine kaeni chini. Asha, sasa nyinyi tafuteni viti. Mkae chini. Wote hao wasimame hivyo dakika 2. Amen. Bwana asifiwe. Haya, sasa simameni tuwasaidie. If nabii anasema kitu unafaa kutii. Inua mkono mbele za Bwana. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila roho ya aibu ndani ya familia yangu iliyoshika baba yangu, ikashika mama yangu, ikashika my grandfather, ikashika my grandmother, naenda kuiondoa, naenda kuiondoa in the name of Jesus. Aibu ya familia lazima iondoke. Sema lazima iondoke, kama vile Daudi aliondoa aibu akaua Goliath. Sema in the name Keti. Biblia inasema ya kwamba David alipata Goliath, aliviacha vitu zile alikuwa nazo. Hiyo ni 22. Ukisoma kuanzia 22 inasema ya kwamba basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Verse number 20, verse number 30, 23. Oh my God. Shakala baganda basukitia levestikibekaitia lahiba sahinashi repostikabaniazedi gontosti bepelaha. Thank you, Lord. Hey, ninazuiliwa kusoma. Naomba tuinue mkono tena mbele za Bwana. Sema mimi nimekataa yaliyopangwa kinyume na familia yangu, mimi nimekataa. Haya, 23 inasema ya kwamba hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yake yule, naye Daudi akayasikia. Praise the name of the Lord. Verse number 24 inasema ya kwamba na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, umemwona mtu huyu aliyepanda huko katika hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atampa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kufanya ukoo wa baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje? Praise the name of the Lord. Daudi alipoelezewa akasikia kwamba mimi hii aibu haiwezi ikastahimili tena ama haiwezi ikasimama tena. If I'm here, na mimi ni wa hii familia, if I'm here, na mimi nimeitanishwa na hawa watu, na huyu mtu kila wakati anatukana watu wetu, anawasumbua. Unajua, wakati ambao ninakwambia Mungu ananikataza kusoma, nimeona umeenda ushago, baada ya kufika tu hata hujatulia, ndio watu wanakuja wanasema ya kwamba wanataka walipwe deni yao ambayo mama yako ama brother yako ama mtu fulani alichukua. Praise the name of the Lord. Yaani roho fulani ambayo ni ya aibu, ambayo inataka izime furaha yako, roho fulani ambayo imejiandaa izuilie tu ufurahie. Umeenda ushago, lakini kufika tu mambo yanatokea. Wakati David alitokea kusalimia tu brother zake, adui akatokea akaanza kutukana watu wao, na wao wakaanza kupanga vile watakimbia. This time hatukimbii. Praise the name of the Lord. This time hatukimbii. Hebu inua mkono, sema hatukimbii. Praise the name of the Lord. Adui yeyote ambaye alikuwa amesimama against your family na alishinda your guka, akashinda your shosho, akashinda your dad, even your mom, wewe lazima utamshinda. Praise the name of the Lord. Na chochote ambacho shetani alikuwa anaamua na ameamua hakitawahi ingia ndani ya familia, kitaingia through you in the mighty name of Jesus. Kukupitia lazima kitapatikana. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ni ya kwamba ile aibu shetani amejiandaa aitokeze ukiwa pale, Mungu atakupatia uwezo wa kuzima hiyo aibu. Ĩnĩ mwaigua Mwathani arogocwo.
Na utaacha mama akiwa free. Praise the name of the Lord. Utalipa deni mpaka ya duka, utawacha wakiwa free. Yaani kuna kitu Mungu atafanya akutumie tu kuondoa aibu. Tuinue mikono mbele za Bwana, sema in the name of Jesus, mimi ndiye nitatumiwa kuondolea familia aibu in the name of Jesus. Haya, mkono chini. Biblia inasema hivi ya kwamba David aliamua ya kwamba na hiyo familia yule ataua huyo mtu itakuwa free, haitakuwa inasumbuka tena. Praise the name of the Lord. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Familia ambayo imekuwa ikisumbuka na mambo haya na yale mengine iwekwe huru kabisa, hawatatafuta kazi tena milele. God atafungua mlango kukupitia utakaokuliwa na watu wengi, na sio mara moja, watakula na wakule na wakule. Oh my God! Si mtu asimame juu, asimame aruke juu aseme nitakuwa milionea. Wasio na imani wakae tu chini, lakini aliye na imani aruke kama mimi aseme nitakuwa milionea. Na wacha nikuambie, kama una imani hatutagawana yangu na wewe. Hebu angalia kama kuna mtu amekaa, umwambie utakula huu na hasara juu.
Kula huu na hasara juu.
Okay, unaweza ukakaa chini. Okay. Sikia hii. After God kubless our family, baada ya Mungu kubariki familia zetu, kuna kitu kinaitwa ukuta, wall, ambao Mungu hujengea familia. Hiyo iko katika Isaiah 62 and verse number 6. Isaiah 62 and verse number 6, wall. Ya kwamba God akishabariki familia anaweka ukuta, alafu anaweka ulinzi, kwa sababu umepiga adui, umemweka chini na tayari utajiri umeachiliwa. Ule utajiri wa familia, ili usije ukavamiwa na adui, God aweke ukuta, alinde chochote ambacho amepea familia. Praise the name of the Lord. Isaiah 62 and verse number 6 ndio inasema hivyo ya kwamba ataweka ukuta, alafu pia Mungu ataweka walinzi ambao hawatalala usiku na mchana, watakuwa pale ili waweze kulinda chochote ambacho Mungu amepeana kwa ajili ya familia. Praise the name of the Lord. Leo kile nataka ushike zaidi ni ya kwamba Mungu atakutumia kuondoa aibu za kwenu. Nimuranyita. Kuna watu hapo Mungu atapatia uwezo hata mtajenga manyumba ambayo hamjawahi fikiria. Maana God hawezi akanituma alafu remain the same. Na ukisikia Mungu akisema ni wewe atatumia, jua ya kwamba kwanza atashughulikia zako ili na wewe ukashughulikie za watu wengi. Nimuranyita. Praise the name of the Lord. Na akishakubariki, tafadhali penda wenzako. Maana Biblia inasema ya kwamba asiyesaidia familia yake ni mbaya kuliko mchawi. Na ni Bible inasema hivyo. Pia inasema asiyependa ndugu yake yeye ni muuaji. Halo? Halo? Kwa hivyo Mungu akishakubariki, saidia jamii yako, usikule yote. Ezara una change TV, eh? Unanunua ile ya 60 inches, unaondoa ya 40, hiyo unauza, na unajua ya kwamba mama yako hana TV. Hebu ambia mwenzako, ukibarikiwa pelekea mama hiyo kama yupo. Praise the name of the Lord. If God atakubariki, hallelujah. My brother and my son Nicholas, ununue viti poa kuliko zile uko nazo. Hizo uko nazo weka kwa gari, peleka ushago, na si uweke kwa nyumba yako, maana najua umejenga. Patia mama na yeye akalie hizo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na pia naweza nikauliza hili swali, hebu geukia mwenzako, muulize, your mom ndiye anafaa kukalia second?
Praise the name of the Lord. Mwambie ukiweza mnunulie mpya uone baraka. Praise the name of the Lord. Sio ile ambayo hata nimechange hiyo, sio ile ambayo umechange alafu unapelekea mama. Ah, hiyo simu tumekataa. Hiyo tumekataa. Beni hiyo tumekataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza kama umeoa. Hebu kama umeoa ama umeolewa, hiyo kitu usipelekee mama yako. Na unajua sababu. Kama unajua sababu sema amen. Okay. Hiyo tuachie hapo. Praise the name of the Lord. Yaani nasema hivi, God atatubariki kuchange maisha ya familia zetu. Na jambo lingine ni ya kwamba wakati Mungu anakuja kutubariki, kuna vitu atarequire kwetu. Ili tuwe ukombozi wa jamii. Mungu alikuwa ananiambia nikiwa kwenye my office ya kwamba kuna vitu ninarequire kwa hao watu. Na kwa sababu hata sikuwa ninakumbuka hiyo maandiko iko wapi, kuna mtu anajua nilimuuliza iko wapi na tukatafuta na yeye. Na Mungu alikuwa ananiambia kwamba God atarequire ama atatamani wewe uishi maisha ya uteua na utakatifu. Live a holy life ili God aweze kukupatia baraka. Wachana na uovu, wachana na uzinzi, wacha kile kitu ambacho unajua ni dhambi, ili God aweze kukupatia baraka. Maana Wagalatia, tuliona ni Wagalatia, eh? Unaweza ukaniwekea, hapana, niwekee kwa Filipi. Philippians 4 and verse number 19. Philippians 4 verse number 19. Na wale wako na Bible unaweza ukasoma. Philippians 4 and verse number 19. Wa Filipi. Ndio hiyo. Aya, nilikuwa kuigua kiguo githoma wega ni wabici.
Nasema, and my God will supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yaani ukikaa kama vile Mungu apendavyo, naye anasema ya kwamba mahitaji yako yote yeye ndiye atashughulikia. Ikajaribia githũngũ ũrĩa aiguire ruga ĩyo. Huyo anatoka alisikia lugha gani? Muthigani utaongea na huyo. Kifika hapa. Wacha sasa aende. Haya, inua mkono wako mbele za Bwana. Sema, Jehova nisaidie. Niishi maisha ya utakatifu. Haya, Mungu alikuwa ananiambia nikuambie, many times back, kuna vitu ataitisha ili akufikishe kwenye hiyo level ya kuwa ati wewe ndio utasimama kwa ajili ya jamii yako. There is time Mungu atarequire sacrifice, na hataitisha your brothers, ataitisha wewe kwa ajili ya familia. Kwa hivyo kuna vitu Mungu atakuitisha, kuna vile Mungu atakwambia ukae. Halo, halo, hebu angalia mdomo wa mwenzako vizuri, mwambie huo mdomo vile ninauona unaweza ukakarabisha Guinness ama Tusker. Hebu mwambie hivyo ama Karohu. Lakini kuna God kama anataka wewe uwe mkombozi, lazima utalinda huo mdomo wako. Hata ukisikia kiu utameza tu kwa imani na uondoke uende. Sio ya kwamba hatuwezi tukakunywa. Kwanza mimi naweza nikaimwaga vizuri sana kwa tumbo. Praise the name of the Lord. Na niongee, kwetu ni kwa pombe, kwetu inakunywa. Shosho nilipata mimi akikunywa, mpaka alikuwa anakuja ananiinua hivi juu akiwa amekunywa, tunaanguka na yeye.
Gwitũ njũĩ nĩ ya kĩhumo. Lakini kwa sababu God ameniita ili nisimamie jamii, kuna vitu lazima nijilinde nazo. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie tunaingia Disemba, chunga mambo ya roho ya pombe wewe. Praise the name of the Lord. Yaani kuna vitu ambavyo hata vikitukaribia tutaviambia hapana, kwa maana kuna kazi tumepewa na Jehova. Tumsifu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Wapendwa, mimi nilipoitwa na Bwana, kama kuna majaribu nishapitia ni ya wadada. Wadada. Wadada, Bwana asifiwe. Aweke kwa Mwathani arogocwo. Ile majaribu nimepitia. There is time nilikuwa nafanya kazi hapa Runda. Msichana akaniambia najua kuswim. Vile naonaga wengine wakiswim, akaingia kwa maji. Wa. Mimi kuangalia dada naona akifanya hivi, anakunda mai, analika chini. Hiyo ni Kiswahili. Kunda mai analika chini. Hivi yako ulisomea wapi? Praise the name of the Lord. Sasa nilipoona msichana wa mwenyewe atakufa na tulikuwa tu wawili kwa hiyo boma. Wapendwa, niliruka kwa maji. Nikaenda nikamchomoa, alafu nikamtoa ndani ya maji. Kumtoa ndani ya maji. Haleluya. Akaenda akachange nguo, akaja akaniambia ni asante Mûirûrî, ningekufa. Nikamwambia si uliniambia unajua kuogelea? Akaniambia si mimi naonaga wakifanya hivi na ndivyo nilikuwa najaribu kufanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada alienda, mimi niko nje tu nafanya kazi. Dada akaenda akatengeneza kahawa. Haleluya. Dada akaenda akapika kuku na tuko wawili. Bwana asifiwe. Dada akaniita tukule. Mimi kwa sister yake Wangeshi. Akaniita tukule, tukaenda. Kukaa hapo kwa meza. Kumbe dada alikuwa mpaka na CD zingine za watu wazima. Tumukunyi Yesu Kristo. Si mnazijua? Okay. Ulijulia wapi? Hebu uliza mwenzako ulijulia wapi? Na vile naona kama umeokoka. Lakini uzuri wenu ni kuongea ukweli. Bwana asifiwe. Sasa nilisikia dada ameweka moja. Mimi kuangalia nikaona vitu mimi sikuwa nimeona vitu kama hizo. Nilikuwa nimeona watu wengi lakini sikuwa nimeona watu bila nguo. Kaona wadada wanachomoka, wanaume wanachomoka bila nguo. Bwana asifiwe. Na akaniacha hapo akaniambia wacha nikuje. Saa hiyo nimeachiwa nini? Kahawa na nini? Na kuku. Bwana asifiwe. Mimi nikajaribu kufunga macho. Na unajua macho nayo inatakaga kuona. Bwana asifiwe. Hakuna kitu macho inatakaga kuona. Hebu angalia dada afikishe tu nguo hapa. Taona tu brothers wana. Unajua, wacha niwaambie shida ni nini. Mungu akiumba mwanadamu hakuna mtu alio. Kuna vitu hatujui. Ukweli wa mambo. Kuna vitu hatujui vile Mungu aliumba. Na ndio maana unaona tunataka kuangalia uone. Wacha niachane na sasa. Macho yangu nimeokoka, ninaangalia. Nasikia tu macho inavutwa na huo. Dada dakika hiyo alichomoka. Hana nguo. Alichomoka kama hawa. Akaja akanishika. Kaniangalia hivi na tumacho. Amen. Niko mundu igua kiundu kingine. Na si roho. Si roho unasikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaniambia Mûirûrî, wewe ndiye Musa wangu. Uliniokoa kutoka kwa maji. Mimi leo nataka nikwambie ni asante. Nikamwambia nimeshukuru. Kaniambia sio hivyo. Shukurani niko nayo.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nikakumbuka nimeokoka na niliamua kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yangu, mambo kama ya sitawahi yafanya. Praise the name of the Lord. Huyo msichana nikamrusha, nikakataa. Wakati nilikataa akaniuliza, yaani unaona kama mimi ni sister yako? Kamwambia ndio, kwanza kale kadogo. Kaniambia enda na huko jinga hii. Na mimi jinga hii nikaenda na huko. Lakini nikienda na huko kahawa nimemaliza, kuku nimemaliza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiwa unajua kuna kazi Mungu amekupatia kwa mpendo, utajilinda na mambo mengine. Usiharibu ushirika wako na Mungu, kwa maana wewe umeitwa Mungu akiwa na kusudi na wewe. Praise the name of the Lord. Na maisha yako sio yako tu, wewe umebeba maisha ya watu wengi sana kwenye mgongo wako, na watu hao watasaidika kwa sababu ya kusimama kwako. Kwa hivyo nilitoka nje, dada naye akatoka akaniita mjinga, alinitukana akiwa amesimama hapo kunitukana. Mimi nikacheka tu nikaenda. Keshoe nikampata akilia, nikiingia job nilimpata akilia, nikamuuliza ni nini unalia? Akaniambia mimi nalia, Mungu wako alinitokea usiku. Bwana asifiwe. Na akanisomea sana na akaweka ugonjwa ndani yangu, akaniambia kwamba wewe ni mtumishi wake na nisiwahi cheza na wewe. Akapiga magoti akaniambia, Mûirûrî, niombee nipone. Mungu alinionyesha utakuwa mhubiri na utakuwa unahubiri mpaka kwa TV. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huyo dada nikamwekelea mikono nikamwombea. Amen. Akapona. Praise the name of the Lord. Na baada ya miaka mingi tulikutana na yeye nikiwa mchungaji. Tupe Yesu makofi mazuri. My friend, my friend. Usiku ni mkubwa sana, unaweza fanya lolote, na mchana ni mkubwa sana, unaweza fanya lolote, lakini jua kuna watu unaharibia maisha. Amen. Kuna watu wako nyuma yako unaharibia maisha. Kama singeishinda yale maroho. Ha? Kuna mwingine pia aliniambia kwamba huko huko tu alikuwa Mkamba. Mama. Mkamba kakukuru. Yaani alikuwa anakanyaga hivi unaona Yesu. Bwana asifiwe. Akaniambia kwamba ati hatakaji watu wanavaa mashati. Anatakaga nivae ma t-shirt. Anataka kuona. Na akaninunulia t-shirt kadhaa. Bwana asifiwe. Alafu ananunua ninakuja na shati. Niambia wewe tuliongeaje? Baadaye hapo na simu akaniandikia barua. Akaniambia vyovyote atakavyo. Barua ya Kiswahili. Na unajua Wakamba hawatumiagi nini? Bwana asifiwe. Amen. Kuna herufi ambao wanatumia hivi na okay. Sasa aliniita siku moja, acha niachane na hii. Ambia mwenzako wewe jilinde. Praise the name of the Lord. Maana Mungu amekuita ukiwa mkombozi wa jamii na familia yako. Lazima ujilinde. Kwa hiyo God akarequire holiness, righteousness ndani yako. Ili na wakati utamuita Jehova aseme eh. Praise the name of the Lord. Siku moja walimloga mamangu kule nyumbani. Wakamloga na warogi wako. Mamangu akawa hawezi kutembea, hawezi nini lolote hawezi. Mimi nikaenda nyumbani. Kwa sababu Mungu alikuwa amerequire holiness kwangu. Alikuwa amerequire righteousness kwangu. Bwana asifiwe. First Peter 3:12. First Peter 3:12. Oh my God. Umeipata? Sorry, sorry, sorry. Acha nione kama ni Okay, hiyo ni kama inapotea tu kidogo, ni kama inapotea kidogo. Lakini twende 59, Isaiah 59 verse 1. Isaiah 51, 59 verse 1. Nitamaliza na hiyo. Nitamaliza na hiyo. Jilinde my friend. Mungu amekuita akiwa na kusudi. Mambo yatajileta. Niwaambia kwamba one time kuna mahali tulienda kukula, tuliona mtu amekuja na glass na chupa, akatuambia kwamba wametoa ingine. Bwana asifiwe. Wametoa ingine, nataka muonje msikie vile iko, ndio mjue kama ndio mtaitisha. Kabia tumeokoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa nini? Sio kwamba haiwezi meruka, inaweza meruka, but kuna kazi tumepewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I remember Brother Ben ndiye alisema, alihubiri hapa akiwa kijana, akasema vyovyote mwanaume anaweza akafanya, ana uwezo. But hello, ndiye mwenzako, jilinde leo. Ili uwe msaada wa familia, jilinde. Ili Mungu aweze kuitika unapomwita, jilinde. Kwa sababu ya kujilinda, nilienda nikamuita Mungu. Biblia inasema ya kwamba tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Gani Mungu hawezi akakosa kukusikia. Lakini verse number 2 inasema ya kwamba hiyo Isaya, lakini maovu, mabaya yetu, dhambi zetu zimefanya tuachane ama tufarakane na wema wake. My friend, if unataka kuita Mungu na aitike, ombi lako ni hili: jiweke ukiwa msafi mbele zake. Jitenganishe na dhambi, jitenganishe na uovu. Bwana asifiwe. Wachana na wale watu wanaweza wakaharibu ushirika wako na Mungu. Kaa kama mjinga kwa watu wengine, ukijua ya kwamba kuna kazi nimepewa. Praise the name of the Lord. Kuna watu wako nyuma yangu na hao watu watasaidika kunipitia. Kwa hiyo nikimkosea Mungu wangu, kuna watu wengi sana ambao watapitia hali ngumu ya maisha. Praise the name of the Lord. God alirequire utakatifu kwa David. David akajiweka akiwa msafi, akaziacha dhambi na mambo mengi akayaacha. Naye alipotokea aliangamiza Goliathi, akamweka chini, akaondolea familia aibu. Utaondoa aibu ya familia kama utaishi maisha ya upendo. Praise the name of the Lord. Na Mungu ana uwezo wa kukupatia chochote. Tumeona ya kwamba Philippians 4:19, Mungu ana uwezo wa kusupply all your need, all your need. Chochote utahitaji, God atasupply. Lakini na wewe ukikaa vizuri na yeye, na ukikaa vizuri na yeye, usijali eti ya kwamba mvua hainyeshi. Wewe huli na unywe kwa sababu ya mvua. Wewe Mungu anajua vile atafanya ndio mambo yako yawe sawa. In Jesus name. Kuna mtu amesaidika na utajilinda. Bwana asifiwe. Na useme ya kwamba ati wewe utakaye kukosea watu. Unajua kuna brother mmoja, amen, aliita dada, dada ameokoka, akamwambia leo mimi nasikia nitakufa, na ujue ya kwamba wewe ndio utaulizwa uhai wangu kama hautanikubali leo. Nĩũkũũrio muoyo ũyũ tondũ ndĩrakua ũmũthĩ. Amen. Dada akasema kuliko mtu akufe, wacha amuokoe. Akamuokoa. Kumuokoa dada, baada ya miezi kadhaa akaenda wakakutana na mchungaji wake. Mchungaji wake ni rafiki yangu. Hey, dada amejaza na si ugali. Eh? Aliachwa akiwa mwananyika, lakini sasa amekaa hivi. Haleluya. Akaulizwa na bishop nini? Dada akasema siku fulani pastor, niliokoa moyo wa mtu angekufa. Bwana asifiwe. Lakini niliokoa moyo wa, ndio maana niko hivi. Wacha yule atakufa akufe, nitazika na nitazika free.
Usiokoe moyo wa Mungu wa mtu. Bwana atukuzwe. Dada alikuwa innocent. Hata akiwa na mimba alikuwa innocent. Anaona ni moyo wa mtu aliokoa. Yeye hajakosea, ni moyo aliokoa. Wapendwa, tuishi maisha ya uteule na utakatifu. Praise the name of the Lord. Dada akae akiwa dada amngojee Mungu. Ndugu akae akiwa ndugu amngojee Mungu. Praise the name of the Lord. Ona wang'ara okorwo kwanyu nĩ kũng'aragwo ta gwitũ, nyuaga maĩ. Mũndũ tandehera maĩ kwanja, nyuaga maĩ, kunywa maji. Tiga kuga atĩ wa gũkunda nĩ akunde atĩ wa gatubia anyue gatubia, aca, we tiga gũkunda. Na kwa sababu tunaingia Disemba na ina mambo haya, ina roho hii, hii roho inakuwaga Disemba sana, roho ya uwazi. Unaenda, unajua utaenda nyumbani, si watu wanaenda ushago na mnajua vile mnajipanga, alafu wadada mnavaa viatu za kuona kesho kutwa. Walikujua ukiwa naenda na raba hivi, lakini siku hizi na makucha mpaka unaenda hivi na simu unaishikia hapa. Hello. Na Kizungu na Kiingereza haieleweki. Although otherwise na okay na by the way, hiyo ndio tu umekusanya na wote. Nakuuliza watu. Praise the name of the Lord. Hello? Wapendwa, tujichunge. Tukienda nyumbani tujichunge. Ombi langu ni mwende na Yesu na mrudi na Yesu. Muende mkiwa mmeokoka na mrudi mkiwa mmeokoka. Haleluya! Shangwe na vigelegele. Usiseme ya kwamba kwa sababu kulikuwa na sherehe ndio maana ulikunywa. Ni my brother alitununulia. Sasa nikasema kama my brother amenunua, hata kama ni wa mama, wachana nao, maana kuna kazi Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Na nyinyi ambao wanaume hamjasimama vizuri, hamjatosheleka na wake zenu, shindwe. Wanaume, kama ulioa ukiwa umefunga macho, kaa ukiwa Bartimayo mpaka Yesu arudi. Wacha sasa hivi unaanza kuona ya kwamba hungeoa huyu ati huyu ndio mzuri. Hapana, kaa na huyo. Bwana asifiwe. Na wadada wale wanaume kwanza mnajua wako huku wakiwasumbua, kujeni mniambie kwa ofisi. Tuongee na huyo mtu maana ako na pepo tano. Kabla ya sita haijaingia tumuoe. Mpaka tu message. Dear, have a good night dear. Na hujaambia huyu. Na wanaume hawa simu zao haziguzangi. Haziguzangi. Ziko mpaka na password. Haziguzangi. Ukiona mwanaume kama huyo holiness, tafadhali niambie kwa ofisi. Tutang'oa hizo pepo kabla ya sita haijaingia. Maana ya sita, unajua sita ndio siku ya mwanadamu. Ndio maana unasikiaga 666. Ikiingia ya sita tutaharibika. Lakini kabla hatujaharibika. Amen. Haleluya. Nao wamama wale wameolewa, kaeni vizuri. Wale hawajaolewa, amen. Muaminini Mungu mtapata, maana bado wako. Praise the name of the Lord. Lakini usijichanganye, kaa maisha ya uteule. Na wakati utamhitaji Mungu atakuja haraka. Nilienda nikamuita Mungu kwa mama yangu akiwa amerogwa, alipona hapo hapo. Bwana asifiwe. Kaanza kutembea na maisha yake yakawa mazuri. Praise the name of the Lord. Mimi nimemuona Mungu kwa utakatifu na sitaondoka kwenye hii njia. Hata kama wengine wataondoka, nitaremain nikimtumikia Mungu wa utakatifu, maana ninajua faida ya kuishi maisha ya utakatifu na uteule. Bwana asifiwe. Kwa ofisi nishapatwa na dada, eh? Dada nimemhudumia, alafu anaanza kufanya hivi. Nauliza nigee nini?
Niambia hapana, ati nini nilionyesha na Mungu nini ukifanya hivyo. Yaani tunafanya hivi na yeye kama majini. Kaniambia hapana. Praise God. Lakini kwa sababu kuna kazi nilipewa na kuna kazi iko mbele yangu, nilimwambia dada, ulionyeshwa vibaya. Amen. Sasa unajua nimeoa na pia ni mke wa mtu. Kaniambia hapana, Mungu akiongea ameongea. Ambia basi kuna miungu mingi, maana huyu sio yule wangu aliongea. Lakini unafikiria ni wanaume wangapi wanaweza sema ya kwamba ni wako wa IT ama wacha kindu kioneku ugekirire ki wewe ni aibu. Wacha niachane na hayo. Inamisha uso wako ujiombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekushukuru sana kwa sababu ya mchana wa leo. Umetufundisha mambo mengi Baba, juu ya kusimama, juu ya kuziacha dhambi, kuyaacha mambo yasiyofaa, kwa maana kuna kazi ambayo umetuitia. Kuna mambo unataka tufanye mbele yetu Bwana wa mabwana. Kuna watu unataka tusaidie, kuna familia unataka tusimame nayo, unataka tuwe msaada wa jamii zetu Mfalme. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Yehova Baba, hata wale wanafuata ujumbe huu wakaweze kujengeka na kubarikiwa. Baba, wasaidie kujua ya kwamba kusimama imara ni msaada kwao na kwa watu wengine wengi ambao wako nyuma yao. Tusaidie kwa ajili ya familia zetu, tusaidie kwa ajili ya taifa letu, tusaidie kwa ajili ya watu wako. Na Baba, ninaamini ya kwamba ukitusaidia tutatokea na victory, wengine wakibeba mali, wengine wakibeba vitu vingine. Tutabeba Yesu na tubebe pesa, tutabeba Yesu na tubebe mali. Hatutabeba mali tukuache nyuma Yesu. Na ni kwa jina lako takatifu tumeomba na kuamini, tuseme amen.